I just wanted to clarify that. Kwa nafasi ya mwanamke, ile nafasi ya mwanamke, like influence power ya mwanamke both positively na negatively katika jamii ikoje? Like hivyo, like unaweza ukaambia ile mwanamke anayetuangalia leo hapa, pengine alikuwa anajua nafasi yake lakini hakujua to that extent, either way, positive or negative, ama pengine hajui, anajua tu, ah, mimi nina influence gani bana, wewe sio maarufu, anaona watu wenye influence labda watu maarufu huko, mapasta, sio waimbaji au nani, ehe, au ni mwanamume anaangalia this episode, kwa sababu hatusemi kwamba waangalie wanawake peke yake, au ni mtu anaangalia this episode, yeah, anakuwa anajiuliza kwamba like hivyo sasa to highlight, to let us get exposed to that.
Hapo. Lakini pia ukienda huku mbele, neno linatuambia ajipatie mke apate kitu chema, naye ajipatie kibali mbele za Bwana. Ina maana kwa nini apate kibali mbele za Bwana? Ina maana mimi kama mwanamke nina nafasi ya kumuinfluence Mungu in the favor of my husband. Yeah. Na ndio maana muda mwingine ni rahisi sana.
I say kwa mwanamke nina nguvu hadi ya kumuinfluence Mungu, balaa.
Yeah, kama anapata kibali mbele za Bwana kwa sababu ya kunioa mimi, ina maana pia anaweza kupata laana mbele za Bwana kwa sababu ya kunioa.
Hatari fire. Yeah.
Say right now revelation kwamba huo pia ni uongo wa shetani ambao anaendelea kuplant katikati yetu tuone kana kwamba mimi so long as mwanamke yupo kwenye nafasi siwezi kusucceed kwa sababu mwanamke mwenzangu yupo juu yangu, which is so not true.
Lakini kubwa kuliko jamani, tuondoke nayo hii, sio tu kwa wanandoa peke yake, hata ambao tuko single tutaingia kwenye ndoa. Imagine una nafasi ya kuinfluence Mungu kwa ajili ya mtoto mwanamke. Yes, tere baba kaseke chendere sokore. Asema jamani, shoga yangu. Anyway, mimi ni hayo tu kwa kweli.
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this. Hi guys.
Hello.
Welcome back to another episode of Sikio Podcast.
Karibu tena. Yes. Digi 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 digi.
Na bado tuko kwenye mwezi wetu, mwezi dedicated kabisa kwa wanawake.
Yes.
Mimi naitwa Gift, you can just call me Gigi.
And I'm Belinda. You can call me Belinda Lifard.
Na kama kawaida tuko pale pale, we are still taping, bado tuko sponsored na Peacock Hotel.
Gidi gidi gidi. Gidi gidi gidi. Yes.
So unahitaji sehemu ya kufanya conference and what's no, don't forget to check them out and check this out.
Unahitaji kwenda kulala sehemu exquisite, sehemu nzuri, yani in town kabisa na hakuna kelele. Peacock Hotel is your place to be. Yeah.
So how are you?
I'm fine. How are you?
Very fine.
Ah.
Unajisikiaje watu ambao wanapenda tunachokifanya na wanaangalia lakini wameamua kuto subscribe?
I think I'm gonna cry.
Unawaambia nini?
Please don't make me cry.
So guys, please subscribe. Wewe unaangalia, kama ndio umetune in for the first time, nikwambie tu upo sehemu salama. Kwa unaweza subscribe afu ukarudi ukaangalia kama ni sehemu salama. And trust me, yuko sehemu salama.
Yeah.
Na ambaye you have subscribed, God bless you.
Yes.
Wewe ndo the real MVP, wewe ndo Sikio Podcast Tribe.
Amen. You are.
Tunakupenda sana, tunakuheshimu sana, tunakuthamini sana sana sana.
Sana.
Kama kawaida, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Sana. Yes.
Usisahau pia kutufollow na our social platforms.
Mm-hmm.
Kila sehemu Sikio Podcast, Sikio Podcast, Sikio Podcast, na our personal Instagram accounts ni Lifard.
Yes. Yes. Blifard, Blifard.
And this is gift_GG.
Mm-hmm.
Yeah, so today we are talking about what, Mama?
Oh, before we get into what we're talking about, as we're getting into what we're talking about. So there is this incident ambao ilishai kutokea. Umeona bwana? Hiyo siku nilikuwa niko na Gigi muda mrefu kidogo. Mm-hmm. Nilikuwa nipo na Gigi, yani Gigi hapa tuko zetu hivyo. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nimuonyeshe kwenye simu. Sasa mimi I was driving. Kuna kitu nataka nimuonyeshe kwenye simu. Nikamwambia ni shoga yangu kuna kitu chini nini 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 nini, simu kwa imekaa pembeni, baadaye nikachukua, I reached out to my phone, nikaa hivyo. Sasa ile nataka nimuonyeshe kwenye simu, yani hata sijafanikiwa hata kumuonyesha bado. Mara tukapigwa mkono hivi na traffic sha. Nikasema Mungu wangu, hey, hatutaki kutumia simu tukiwa tuna drive. I was not using my phone ikiwa na drive, lakini kwa tu nataka tu nimuonyeshe kitu. He, traffic ikatuweka pembeni. Nikaambia shoga yangu, mama yangu, tumekwisha hapa.
Kimeturamba.
Yani traffic yule katuona.
Naomba niwaambie guys, mnaona hapa tunachokifanya sasa hivi ndicho tulichokuwa tunakifanya siku. Trafiki tumesimama pale. Yaani ni mwendo tu wa kucheka.
I remember that.
Remember that day? Yaani ni mwendo tu wa kucheka.
Hey. Hey.
Za kazi. Nini? Nakwambia jamani tucheke. Sijui kama yule trafiki alikuwa labda amesimamisha kwa sababu ametoa, yani I don't know, lakini naomba niambie tulitoka pale salama.
Tulishia tu kucheka naye.
Tulishia kucheka naye kwa kweli.
Yeah, I think he was just kind. Kwa sababu angeweza tu kutukazia nzuri, leta sijui nini nini, lakini no, yeah, kabisa.
Na tulipata tu kibali, na itakuwa tu tulipata tu kibali kwa ile traffic.
Maana alikuwa na respond vizuri and all that.
Yeah. Sasa ile kitu ikanikumbusha kwamba okay, of course I'm not saying kwamba tulitoka salama pale kwa sababu sijui hiyo, ila yani just got me to what we're talking about today, kwamba nafasi ya mwanamke kwenye jamii hii ya leo tuliopo. Na nadhani nafasi ya mwanamke ni pana. Why are we talking about nafasi ya mwanamke? Kwa sababu kama tulivyosema, pengine unaangalia this episode, it's not even March, lakini this episode imeenda hewani March 2026 in the name of celebrating International Women's Day, lakini sisi tumeweka the whole month of March.
Yeah.
Yes. I just wanted to clarify that. Kwa nafasi ya mwanamke, ile nafasi ya mwanamke, like influence power ya mwanamke both positively na negatively katika jamii ikoje? Like hivyo, like unaweza kuambia ile mwanamke anayetuangalia leo hapa, pengine alikuwa anajua nafasi yake lakini hakujua to that extent, either positive or negative, ama pengine hajua, anajua tu mimi nina influence gani bana, wewe sio maarufu, anaona watu wenye influence labda watu maarufu huko, mapasta, sio waimbaji wa nani, ehe, au ni mwanamume anaangalia this episode, kwa sababu hatusemi kwamba waangalie wanawake peke yake, au ni mtu anaangalia this episode, yeah, anakuwa anajiuliza kama like hivyo.
Yeah.
Sasa to highlight, let us get exposed to that influential power na nafasi ya mwanamke katika jamii hii ya sasa, given the fact kwamba teknolojia inazidi kukua kila kukicha, mambo yanazidi kwenda spidi, na familia either zinaendelea kujengeka ama kubomoka, vizazi vinaendelea either kujengeka ama kubomoka.
Yeah.
Mwanamke ana play nafasi gani hapo?
Najua kabisa ni mwisho wa siku mwanamke na mwanaume wote tuliwekwa for a reason, for a purpose. Kwa kila mtu ana nafasi yake. Yeah, ila as we have said, ni mwezi wa wanawake, so ndio maana ni kama we are basing on tumededicate mwezi kwa ajili, the month has been dedicated to us.
Yes.
Na sisi kama this platform tumesema let's dedicate the platform to us and our fellow women.
Yeah. Yes.
Lakini speaking of our fellow women, wanaume wana chip in wapi? You have wives, you have friends who are, yeah, you have daughters, you have sisters, you have aunties.
Yeah, daughters, sisters, aunties, grandma.
So like you are surrounded with women. So yeah. Getting to you, mwanamke ana nafasi kubwa sana. And probably I might sound too spiritual, lakini that's the reality. Mwisho wa siku, life started in the spirit before, yeah, kuja huku kwingine.
Yeah, life is very spiritual.
Kwanza the fact kwamba mwanamke amefanyika kama, mi napenda kuita kama kiwanda, kama kiwanda. Kwa sababu kiwanda sio kwamba chenyewe kinavumbua kitu au kama kinajitengeneza kitu, ni kwamba kuna vitu vinapelekwa kiwandani, zile raw materials na nini, and then kina process kinatoka kitu ambacho ni product ambayo imekamilika.
Ina process pale.
Kwa mwanamke, mimi kama mwanamke, wewe kama mwanamke, sisi ni kiwanda. Na ndio maana the moment una conceive, the moment you took in, the moment you become pregnant, kuna vitu ambavyo unakuwa limited kwamba usifanyaje, usifanye, usile, usinywe, usiwe exposed.
Usile, usinywe, usiongee, usisikilize, usiangalie.
Yes, exactly. Usiwe exposed to this kind of environment, either kwa kusikiliza, kwa kuangalia, kwa kufanya nini. Kwa sababu ingekuwa kama wewe you know that important kwenye hii process nzima, basi ingekuwa kwamba na mwanaume pia asifanye hayo mambo. Lakini unakuta as much as wanajua huyo mtoto atakuwa ni wa kwenu wote, na jina la ukoo atapewa jina la mwanaume, na jamii zetu zinatuambia kwamba mtoto ni wa baba, kwamba mtoto ni wa upande wa mwanaume, kwamba ndo wenye last say kulingana na jamii zetu.
Oh, okay.
Unaitaka kujua zaidi unaweza ukanitafuta inbox ujue mimi wa jamii gani, kama ni jambo jipya sana. Kama tunavyojua tulifundishwa kuna matrimony na yeah.
Patrilineal sijui na matrilineal, yes.
Hiyo hiyo. Sasa sisi wengine ni upande wa pa, upande wa P huko.
P.
Ehe. Sasa bwana, kwa nini mimi kama mama au kama mwanamke when I became pregnant napewa masharti mengi? Ni kwa sababu mimi ndo career, mimi ndo nimebeba, mimi ndo nafanya ule uchakataji. Kwa hiyo mimi nisipokuwa mwangalifu with what I eat, huyo mtoto ana possibility ya kutoka na defects. Mimi nikiamua kustick na pombe, kuvuta sijui sigara, anaweza kutoka na defects. Lakini kuna defects zingine ambazo hazionekani. Anaweza kaonekana, anaweza kazaliwa ana masikio amejitosheleza, miguu imejitosheleza, hana mgongo wazi, hana nini, lakini tayari amebeba maroho ambayo hayakuwepo. Kwa nini?
Nilikuwa naongea nini? Nilikuwa naruhusu watu watamke nini juu yangu na juu ya mtoto ambaye nimembeba ndani yangu.
Kwa unaangalia nini?
Yes, nilikuwa naangalia nini, nilikuwa najiexpose kwenye vitu gani at that particular time. Kwa mpaka hapo tu, ina maana kwanza matokeo ya kile kiumbe kinavyotoka, kuna asilimia kubwa sana ambayo mimi kama mama nacheza nayo pale. Ehe, mimi nisipokunywa dawa zangu nazotakiwa kunywa, anaweza akatoka mtoto ndio nakuta labda sijui kichwa kikubwa, sijui mgongo wazi, sijui like a lot of defects. Wataalamu watatusaidia kutuambia kwenye comment section umuhimu kwa nini mama afanye hiki asifanye hiki, au pia unaweza tukaendelea kufunzana, probably, who knows, labda in the coming episode tutakuwa na wataalamu ambao watatuelekeza na nini. Kwao yani nachotaka kusema ni kwamba influence inaanzia from the end, the moment ile mbegu imeingia ndani yako tayari wewe una influence. Iwe unajua iwe haujui, una nafasi tayari ya kushape kwamba huyu mtoto atakuwaje. For example, okay, it might sound silly, lakini mimi mume wangu alikuwaga na complain sana kwamba mimi ni mtu ambaye kwamba labda si pay attention sana mambo ya kula. So aina ya chakula kula, yani kwamba ananiambiaga, yani mimi naweza nikaforsake kula for other things. Sijajua kama ina ukweli kiasi gani to date, lakini yeye ilikuwa kama alikuwa anaona kwamba ndivyo ilivyo, kwamba iko hivyo. Kwa hiyo yeye appetite yake iko vizuri na dada zangu pia appetite zao, dada yangu upande wa mume wangu appetite yake iko vizuri. Kwa hiyo nikaanza kusema, huyu mtoto akizaliwa akiwa ananisumbua kula, watasema ni huyu amefuata appetite ya mama yake, anasumbua kula kama mama yake. Kwa hiyo I was intentional as much as it looks something small, lakini mimi nakumbuka hata with my first and my second, nilikuwa namuongelesha mwanangu, appetite chukua tu ya kwenu, chukua ya baba, umeshindwa sana, chukua ya auntie yako, appetite yangu achana nayo, yani achana nayo kabisa. I was very intentional. Kwa unakuta nitawaongelesha kwamba hiki na hiki, na kuna vitu I can see them to date kwamba hiki nilikitamka before, hata muonekano, kuna vitu ambavyo I was very, yani I took my time, like I took my time, like tena at that moment sikuwa najua kama ni wa kiume, so like boy or girl, whoever that you are, make sure you have this, make sure jipambanie uje na hiki.
Wacha ulimuomba ukaomba vijana. Ehe, ni wa kiume.
Japo kuna maeneo pia wamenikwamisha kidogo, kuna maeneo niliwaambia pambana, sasa sijui ndio walipambana mpaka pale mwisho, hawaja meet my expectation.
Dada, uwe na moyo wa shukurani, walikopambana wamepambana.
Yeah, walikopambana na kupambania wamefanya nini? Kwa hiyo unaona influence inaanzia mapema sana hapo. Lakini pia ukienda huku mbele, neno linatuambia ajipatie mke apate kitu chema, naye ajipatie kibali mbele za Bwana. Ina maana kwa nini apate kibali mbele za Bwana? Ina maana mimi kama mwanamke nina nafasi ya kumuinfluence Mungu in the favor of my husband. Yeah. Na ndio maana muda mwingine ni rahisi sana.
I say kwa mwanamke nina nguvu hadi ya kumuinfluence Mungu balaa.
Yeah, kama anapata kibali mbele za Bwana kwa sababu ya kunioa mimi, ina maana pia ana uwezo wa kupata laana mbele za Bwana kwa sababu ya kunioa mimi.
Hatari fire. Yeah.
Yeah. Kwa mimi nina uwezo wa kuenda mbele za Mungu like God, wewe umesema kwamba apatie mke apate kitu chema, make me a good thing before my husband.
Mpe kibali huyu mwanaume, mpe mafanikio.
Yeah, na sitaki tu hicho good thing kiishie tu kuonekana kwake, kwa sababu itamfaidia nini kama anakiona ni yetu kama ni kitu chema. Wengine wote wananiona mimi ni bogus na yeye ni bogus. Wana watu si ni familia ya bogus. No, lazima ile value iweze kuonekana.
But why?
Yeah, uje kukutana kuna watu wanajiamini lakini ni
Yeah, it should be evident. Sasa si ndio maana unakuta ni mke na mume wote, si ndio?
vyovyote.
Ndio maana unakuta amepewa kufanana, si ndio?
Hata mtu tunakuta kuna mtu mwingine anaamini ujinga wake.
Mpaka wewe una question your whatever that you have, whatever knowledge.
Wewe unaanza kuquestion like, am I wise enough? Mimi kweli nina akili na am I intelligent enough kwa jinsi ambavyo anajikweza kwenye ule ujinga wake alionao.
Boldly, confidently.
Yeah, sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa nini mimi ndo nijione, bali sisi ndio tunajiona kama we are wise. The rest of the world inatuona kwamba these are the dumbest couples ever. Ina maana tutakuwa tuna influence kwa watu.
Yeah.
It means hata Mungu hatakuwa na influence through us kwa watu, kwa sababu tumewekwa hapa for his kingdom, for his glory.
Yeah.
Yeah, co-influence iko in so many different angles, and I wish na mimi nifike level mimi binafsi, kwa sababu I'm still becoming, nifike level ambayo nitaelewa the fullest potential of my influence as gift, as a woman, as a lady, as a person, kwa sababu najua kuna so many doors zitakazofunguka, kuna milango mingine I will knock and people will open, not just because someone knocked, just ila because I have knocked, kwa sababu nitakuwa nimeelewa the capacity, the magnitude of the influence that I have within me. So like the influence is so vivid, is massive. Yeah.
Yeah, sasa shoga yangu kashaongea kila kitu, tu tufunge tu episode jamani. Sasa hapo unaongeza nini?
To like bye, asante kwa kusikiliza.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku utaharibu mtu mwishoni. Utake kuongea kitu, wewe mtu kashakwambia mwanamke una nguvu ya kumuinfluence Mungu kwa ajili ya mume wako. Wewe if you kumuinfluence Mungu wafanya utani?
Sio jambo dogo.
He?
Sio jambo dogo. Yani sio jambo dogo.
Jamani, hiyo revelation jamani, naomba tutembee nayo.
Kabisa. Mimi mwenyewe as a wife nataka ni, yani it's something that nimekuwa nakijua, lakini nataka nikishikilie vizuri zaidi.
Yeah, yani mimi ngoja sasa. Yani I have this influential power kuinfluence Mungu for my husband, for the sake of my husband.
The sake of, yeah.
Asa, bwana.
Ile Proverbs 31 kule mistari ya huku mbele mbele ambayo anasema kwamba mume wake anasifika malangoni.
Ana malangoni.
Sio kwa sababu mume wake ni mjanja sana. Basing on that, yeah, basing on that scripture, ila ni kwa sababu ya huyo mke.
Wala sio kwa sababu mume wake ana akili. Ila kwa sababu ya yule mwanamke
Ina maana huyo mke anafanya nini mpaka mume wake anasifika?
mke.
Yaani anafanya nini? Inawezekana kuna vitu anavifanya yeye kama yeye, lakini pia kuna vitu ambavyo anamsaidia mume wake kuvifanya mpaka mume anapata that praise. Na inawezekana pia hata mume hajui kama anasifika kwa sababu ya mwanamke.
Ya mke wake.
Mimi mwenyewe hiyo hainisumbui sana. Yaani kama mume wangu atapata the value anataka kuipata, hata kama hata recognize it's because of me, lakini that value yeye ataitambua na atatembea nayo for the glory of God.
Kwa sababu yako.
We have win. It's a win-win situation. Yeah, it's a win-win situation.
Yeah, yeah.
Yeah, kwa like we have so much influence, and I think ni our setups and our environments ambazo kwa sababu mwisho wa siku we have been shaped according to our environments na setups around us, our beliefs, our values na values zilizotulea ambazo muda mwingine zinatufanya we undermine the greatness in us, the influential part in us, kwa sababu hata vitu ambavyo tunasikia ndio kama hivyo. Kwa nini kwenye previous episode, one of the episode, tumesema kwamba kuna mtu anakuuliza kwa nini uhangaike kusoma sana wakati hivyo utawaogopesha wanaume kama hujaolewa? Kwa nini sijui ujiendeleze ufanye nini nini? Hivyo ni vitu ambavyo yani unaweza kushangaa kwamba ukajikuta kama ni vitu ambavyo unavisikia sana vikaanza kukufanya ukaanza kulimit yourself, ukaanza kulimit your ability as a woman, ukaanza kulimit your power and ability to dream big enough, kwa sababu muda mwingine pia we might want to be influential, lakini mazingira yetu yasituruhusu tukawa influential enough kwa sababu we don't have evidence.
Yeah. Enough.
Yeah, we can't just, ndio maana tunasema kwamba nanili, yani Mungu atusaidie hata sisi pia wapendwa, yani tuendelee kumshikilia Mungu vizuri ili tuwe na matunda. Yale matunda iwe ni rahisi hata kumuonyesha mtu.
It should be evident.
Yeah, it should be evident kwamba like, jamani, Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu, alilipa gharama. Yeye Mungu yeye anamiliki ardhi na mbingu na nini, mimi ni mrithi wake and I can show urithi wa Mungu ambao ninao hapa duniani. Ehe, itatufanyia nini tuteseke tupigike, afu ndo twende tuko kwamba tukaimbe tu milele? Jamani, neno alikusema hivyo.
Yeah, yeah.
You see, kwa unakuta muda mwingine ni mazingira ambayo yanatuzunguka, and I really wish and hope, as much as of now I'm a boy mom, I really wish and hope kwamba we as parents general, mama na baba, tuta play our parts kwenye kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatambua the values that they have inside of them, kwa sababu pia at the same time, me as a boy mom, tuassume kwamba ndo nimeshakuwa na vijana peke yao, kwamba sina mtoto wa kike. Mwisho wa siku haina maana kwamba sitakuja kuwa na mabinti nyumbani kwangu. Wataoa mabinti watakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo sitotaka tu just mtu tu ambaye hana influence enough, yani mtoto wangu hatosifika malangoni kwa sababu hajakaa kwenye nafasi yake.
Mama mkwe, mama mkwe, oe.
Mtoto wangu hatakuwa favored by God just because mkwe wangu kaamua tu, "Mediocrity is fine, here is enough."
Mama mkwe, oe.
Ah, no my friend, no. Yeah, lakini pia tunajua kabisa,
Jamani, yeyote ambaye utakuja kuolewa kwa, naomba jamani, please know your value, know your power, know your position, kwamba you are powerful, you are influential.
yeah, no, you are placed, you are powerful. Yeah, lakini pia mimi kama nina influence as a mom right now, I need to shape my boys wawe wanaweza kutambua mtu ambaye ataweza kusimamia their favor before God.
Mama mkwe yuko kuna nini? Shoga, watoto wenyewe
Ehe, kwa sababu pia wanaweza pia wakawa wamezungukwa na maua mazuri kabisa, lakini wakachagua maua yasiyo kwa sababu hawakuwa influenced enough with their moms.
Yeah.
And I'm the mom. Oh my boys, hey, you are covered.
Amen. Amen.
Yeah, so like we are influenced in so different states.
Yeah. Many ways.
Lakini pia nikaa najaribu kukumbuka, unajua, au kwa sababu we are women, unajua that joy unaosikia mtu anasema kwamba naniliu kwamba imagine amefanya hayo yote and she's a wife, she's a mom, she's a boss, she's a what and what and what.
Yeah.
Naonaga kama inakuwaga uzito wake unapungua kidogo kama ikiwa like, yeah, he's a husband, a dad and nini. Yeah, I think for me, I think ni kwa sababu like the handy part, kwa sababu we all know like the big toll ya parenting inaangukiaga kwa mama.
Au maybe ikija au ikija But anyways, I think yeah.
Kwa hiyo ikishakuja kwamba like she's a wife and a mom, people can weigh the weight.
I think yeah.
As much as being a husband is not easy, it's not easy, and I'm not here to undermine.
Nadhani hapo shoga.
Babe, nafasi yako ni kubwa sana, shughuli yako ni nzito.
Yeah. Nzito. Mimi siwezagi kuvaa viatu vya wanaume senti 5 jamani, naomba niwaambie.
No, and I don't wish to be one.
Senti 5.
No.
Naomba tu nibaki hivi hivi kama nilivyo mwanamke. Mambo ya kuwa J wa form 3 mimi siwezi.
Ay, nikwambie kitu hapa recently, my first son akaa namuona babake anajiandaa sasa, ile anachana nywele, anachana ndevu, akaa anamwangalia babake, akamuuliza, "Na wewe unatamani kuwa na ndevu?"
Naomba tu nibaki hivi hivi.
Sasa yeye hawezi kuita ndevu, kwa anasema tu nywele. So my son akamuuliza, "Unachana nywele?" Alikuwa anachana ndevu. Akamwambia ndio. Babake akamuuliza, "Na wewe unataka kuwa nazo?" Akamwangalia akasema, "Ah ah." Akaambia, "Kwa nini?" Akaambia, "Mimi sitaki kuwa baba, nataka tu kuwa kaka."
Kajigundulia mapema. Ah, sad story my boy.
Nilicheka and I was
Sad story my boy, utakuja tu kuwa baba.
like, this soon ni kama ameshaanza kuweigh the weight na yupo like, we, I'm good to be a brother, yeah, like kuwa kaka inatosha, kwa sababu kwanza anadai zawadi kila siku, nisi anawaza, mi nitakuwa nadaiwa zawadi hivi.
Kuona ubaba Hapana. No,
Kwa hiyo yupo like
Please, naomba mniachie swala la zawadi maana ile juzi. Anyways, kwenye swala hapo la kuna hivyo of course, kwa sababu tunaongelea na ila tutakuja siku tuongelee wanaume. Sasa we might not even wait mpaka June kwa sababu nadhani wanaume sisi tunasherehekea June, but we might celebrate them even before that, na ikifika zamu yao pia tutawa celebrate. Ila kuna some content nishai kuona on social media, Instagram specifically, anaongelea anaonyesha kwamba ni kuna vitu ambavyo yani ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike na parents, lakini akivifanya baba ni kama anaonekana amefanya something great, au at the same time akifanya mama anaonekana amefanya something yani bigger than, lakini it's just something ambayo any parent can do. So I think pia kama ulivyoongelea kuna setup ya ambayo tumekulia, mazingira nini ndo ambao unakuta yanatuwekea kama some sort of stereotype na vitu kama vile. But coming back to our topic, influence pia mwanamke na nafasi ya mwanamke kwenye jamii ni kubwa sana, kuanzia kwako wewe binafsi, na ndio maana leo unakuta tunasikia adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, sijui nini nini nini, yani unajua vile. I think you've heard of that, kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Yeah, I've heard of that and nataka tu mimi, sorry nikuingilie, nataka kusema kwamba na hiyo yani is a right now revelation kwamba huo pia ni uongo wa shetani ambao anaendelea yani kuplant katikati yetu tuone kana kwamba mimi so long as mwanamke yupo kwenye nafasi siwezi kusucceed kwa sababu mwanamke mwenzangu yupo juu yangu, which is so not true. Na kwa nini iwe hivyo? Kwamba Mungu ndo alikusudia hivyo? Yani anything ambacho Mungu akukusudia is devil's lie, and that's one, yani hiyo ni mojawapo, na tumeipia nafasi kwa kuna namna ambayo inaonekana iko kama ni kweli, yani kana kwamba so long as mwanamke yupo, yani kuna vitu mimi mwanamke mwenzangu hawezi kunifanyia. Wewe umenifanyia mangapi mwanamke mwenzangu?
Mwanamke mwenzangu we, mwanamke mwenzangu, kama hapa sasa hivi utakavyoenda kununulia lunch mwanamke mwenzangu we.
Mimi nimekufanyia mangapi mwanamke mwenzangu? Okay.
Mambo yamekuwa ghafla sana.
Ghafla sana. Hebu endelea tu.
Kwa hiyo what I wanted to say ni kwamba nafasi ya mwanamke kwanza kuanzia kwake yeye binafsi, kwa sababu it all begins from you, wewe kama wewe kujua kwamba you can influence yourself kuwa either bora ama kuwa upande negative wa bora, ambapo mwisho wa siku it's gonna be like a ripple effect, kwamba namna ambavyo unajiinfluence utaenda kuinfluence na wengine, wanawake kwa wanaume. Kwa mfano, I was giving an example kwa shoga yangu hapa offline, off camera, kwamba unakuta labda mtu, tuchukue just simple setup ya girlfriend boyfriend, unakuta labda kuna mkaka mmoja, mtu mwenye moyo mwema na fadhili kabisa, lakini unashangaa leo katoka sasa hii ni for example purposes, I am not kumsema mtu yoyote, disclaimer.
Disclaimer.
Unakuta bana kaka watu maskini kavaa zake suruali ya kitambaa pale mapanga sita, huku juu kapiga jezi, alafu unajua vile kwamba huku chini kavaa labda zake suruali ya rangi kama ya brown hivi, alafu huku juu kapiga jezi labda nyekundu, alafu zote ni oversize, umeona? Ndo anatoka zake hapo, labda anaenda kwenye shughuli zake, na ni mtu ni mwenye moyo mwema kabisa.
Okay.
Sio hata mwenyewe unajaribu kuimagine hiyo picha, lakini wapo watu design hiyo wanakuwa na vibe.
Moyo wake mwema nauona.
Anakuja ana get into labda let's say relationship ya mahusiano, boyfriend girlfriend, ama urafiki na mdada, afu yule mdada tu ni mtu naye ni mtu mwema na nini, ghafla anakuwa na anaambia, "Leo unaweza ukavaa hivi." Hey, give it a few months, unashangaa kaka amebadilisha namna anavaa, labda anapiga zake jeans size, t-shirt vizuri, akivaa casual anavaa jeans size, t-shirt nzuri.
Hallelujah.
Kama akivaa ile jezi labda atapiga na ka jeans amazing, yani hata mix labda nguo ambazo ni hazielekani, unajua vile tayari hata namna ambavyo anajisikia yule kaka anavyo show up, unaona inabadilika.
Haziendani.
But it was just kuna wengine wanapata hiyo influence labda kutoka kwa kaka wenzao.
Yeah.
Nimetoa just a simple example. Au unakuta zingine wadada kwa dada, unakuta mtu labda alikuwa anavaa kwa design fulani and then mdada anakuwa na ana influence kubwa kiasi cha kwamba anabadilisha namna anavyovaa, ambao it does not speak kwamba tu namna anavyovaa inakuwa ina project confidence, ina project sijui a lot of things. Kwa what I want to say ni kwamba una influence kubwa sana, nafasi yako ni kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu unakuta mwingine sasa, tuongelee wale watu ambao, wanawake ambao wamepitia maumivu sana kwenye mahusiano, labda let's say kwenye ndoa, kiasi cha kwamba anaamini kwamba ndoa ni scam. Ukikutana naye, ukiwa unaongea naye, atakwambia ndoa ni scam, kiasi cha kwamba mtu anatoka pale ni kama the idea of marriage unaidispose.
Yeah.
Ama hata kama kuwa na mtu alikuwa na ndoa njema, ghafla anajikuta anaanza kutafutiza tu vya kutafutiza, huu ni uongo nini, yani tayari amesha influence negatively.
Yeah, am I living a lie or something?
Kwa what I want to say ni kwamba nafasi ya mwanamke kwenye jamii ni kubwa, you can influence positively ama negatively, lakini kubwa kuliko, jamani, tuondoke nayo hii, sio tu kwa wanandoa peke yake, hata ambao tuko single tutaingia kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Imagine una nafasi ya kuinfluence Mungu kwa ajili ya mtoto mwanamke. Yes, dere baba kaseke shendere sokore.
Ah.
Asema jamani, shoga yangu. Anyway, mimi ni hayo tu kwa kweli.
I didn't see that coming.
Revelation ya leo. Hey.
Eh.
Hey. Yeah, ndo hivyo.
Thank you, Jesus.
Yeah. Kwa kweli, thank you Jesus.
So ladies, let's go and influence God. Let's go and influence God for our sons, for our brothers.
Yes.
Japo neno limekuwa specific sana for the husbands, lakini
Mume, yeah. You never know, influential power can go beyond.
yeah.
Yeah.
Lakini pia wakati unaongea hapo kwa umetoa mfano, labda unakuta ni kama simba aliyejeruhiwa. Yaani kwanza anakuwa ni kama chochote kilichoko mbele yake ni halali yake. Yeah. So namna ambayo we can influence positively pia, since we need to, yani we need to start influencing from at the personal level. Let's heal.
Yeah.
Let's heal of the traumas. Let's heal vitu ambavyo tuliona labda mama zetu wakivipitia, ambavyo vinatufanya muda mwingine tunataka kushindana na jinsia ya kiume kwa sababu ya trauma tuliopitia, kwa sababu
We? Sema usijaribu, you will never win.
tuliona, lakini pia tutaenda against the order, na Mungu ni Mungu wa order. Ni kama ile ambayo tuambiwa kwamba watoto wameambiwa waheshimu baba na mama. Haijasema mheshimu baba na mama wazuri, baba na mama present, baba na mama sijui waliofanya nini.
Waombaji.
Ni baba na mama, so long as ni baba yako na mama yako, kazi yako ni kutii na kuheshimu. Na wao wana kipengele chao huko cha wasiwachokoze na nini nini nini. Kwa hiyo kutokufanya na nafasi yako in the name of he or she is not a good parent, haina excuse mbele za Mungu. Yeah. Kwa the same way wewe utakaposhindwa kupona ukatoka na trauma za kwako labda nyumbani, kwa sababu ya mazingira ya nyumbani, kwa sababu ya nini, and with all due respect, unajua kuna vitu ni vigumu, na ndio maana Roho Mtakatifu anaingia, na ndio maana inahitajika extra help.
Yeah.
Yani kuna vitu inabidi ifike point ujue kabisa peke yangu siwezi, nahitaji Roho Mtakatifu, I need pia extra help, kama ni therapy, kama ni nini, like I need to go through something au yani extra, yeah, I need something extra ambayo itanifanya niweze kutoka from this nini, kwa sababu hiyo ni pattern ambayo it won't end there, itaendelea, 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 kwa sababu kama unaambiwa wewe usubmit, na huwezi kusubmit kwa mtu ambaye humheshimu, yani that's the fact.
Siwezi. Yep. Yep. Kama ni kusikiliza podcast ya Sikio, do that. Yeah. Yeah.
Sasa kama umeondoka na trauma zako, ina maana wewe utataka ukae kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Tayari oda imeharibika, tayari kuna baraka ambazo zingeachiliwa kama oda ingekaa, mtapishana nazo. Kwa Mungu atusaidie, let's heal of our traumas, let's heal of whatever that inatufanya tushinde kuwa influential in a good way, kwa sababu pia we can influence people in a bad way, na itatufaidia nini?
Yeah. Yeah.
Na tunajua kila apandacho mtu ndicho avunacho.
Yeah. Ndicho avunacho.
Usipovuna wewe, watavuna wanao. Wasipovuna wanao, itaingia tu kwenye nyumba yako. Ile mwingine anasema mimi sina mpango wa kuja kuwa na watoto. Utakaa peke yako ndugu yangu. Anaweza kaja hata tu ni bwana shamba akakutendea tendo usiamini, kumbe ni mbegu unavuna Kwa sababu ulipanda somewhere mbegu ya uovu. Kwa Mungu atusaidie, let's heal.
Amen.
Kwanza Mungu alivyotufanya kwamba like we are flowers, we are beautiful. Unajua kuna namna ukiwa siku ukiwa na amani, makeup inakaa, nguo inakaa. Sio kumbuka ile mambo unaambiwa je, usifanye hivi, unajikunja sana hapa. Sikuwa najikunja kwa makusudi guys, I was just going through a lot that day.
Hey, yeah, so much was going on.
Kwanza nilikuwa nina kichwa kinaniuma hatari.
Naumwa kichwa hiyo.
Yaani kuna namna ambayo mwili hauwezi kurelax. Sasa ukiwa pia na maumivu mengi, kuna namna unaweza hata ukavaa nguo nzuri ukauliza mbona I'm wearing expensive clothes na no one is paying attention.
Ina show up kwenye, yeah.
Ndugu yangu, wanasemaga ni energy. Energy inakinzana na nguo nzuri, nguo inaonekana tu ni mbaya. Na kuna wale wanasema yani hata avae nini? Unadhania ni mwili wake tu. My friend, na what's inside that person kinamfanya aonekane kwamba kwa sababu he is joyful, yupo ana furaha na sio furaha ya kutengeneza.
Yeah. Yeah.
So us as flowers, let's pamper ourselves from inside.
Yeah. Yep.
Tuhakikishe kwamba like we are joyful, we are happy, ni watu ambao tunasamehe na tunasamehewa pia, ili ule mzunguko uweze kuwa kamili.
Huge.
And at the end of the day we'll have a better world, we'll have the best families, kwa sababu tutakuwa tumeweza kwanza tumemuinfluence Mungu.
Yeah. Yeah.
Ina maana kile kichwa kimekaa kwenye nafasi yake. Hawa watoto hakuna namna watakengeuka, watakaa tu kwenye nafasi yao.
Yeah. Yeah.
Mimi wa kwangu wakae vizuri, wajirani yangu, huo ni mtaa. Na wahuku na wahuku, that's a community, that's a nation, that's the whole world.
Yeah.
Kwa Mungu atusaidie us as women, as careers, kama industries, whatever term tutakayoitumia, tuna nafasi kubwa sana.
Amen. Yeah.
Na hiyo nafasi ina yani nafasi kubwa, na hiyo nafasi ina nafasi kubwa sana. So tutumie nafasi hiyo kubwa ili ipate kuwa na nafasi kubwa zaidi na zaidi tunavyoweza kufikiria.
Yeah.
Hii neno ya kwamba beyond our imaginations, beyond what eyes have seen, what ears have heard, it goes beyond. Kuna vitu ambavyo tunahisi kwamba this is how far wema unaweza ukafika.
Yeah. Ukafika.
Let me tell you, hujaona how far wema unaweza ukafika yet, kwa sababu there is more to everything.
Yeah. Yeah.
Huo ubaya unauona, kuna ubaya zaidi ya huo. So tuchague tu wema, kwa sababu since kuna wema zaidi ya huo, let me tell you, utaona wema zaidi ya huo, so long as utapanda wema.
Yeah.
So yeah.
Yeah, thank you so much. So, ladies, wanawake, tujue nafasi tulionayo, na tukishajua nafasi tulionayo tuweze kuitumia kwa ubora, kuanzia kwa nafsi zetu mpaka kwa watu wengine, wanawake na wanaume, wakubwa kwa watoto. Thank you so much for staying with us.
Until next time, my name is Gift. You can just call me Geegee.
And I'm Belinda. You can call me Belinda lifard. Behind the camera, we've got SR Studio.
The best of the best.
Yeah.
Yeah, until next time, God bless you. Usisahau ku like, subscribe, ku comment na kushare.
Amen.
Na usisahau every Thursday we have a new episode.
Yes.
Kwa hiyo put that notification bell.
Yeah.
Ukiwezekana put an alarm ili usipitwe.
Yeah.
So yeah, bye bye.
Bye bye.